Hello, hii ni sehemu yetu ya 4, na sehemu hii tutazungumzia ni muda gani wa kufanya biashara ya forex. When to trade forex. Kama tulipokuwa tukizungumza hapo awali, tutatumia lugha ya Kiswahili, tutachanganya na lugha ya Kiingereza katika ufundishaji wa hii kozi ya forex, kwa sababu terminology nyingi utakazokutana nazo zipo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tutaeleweshana kwa Kiswahili, lakini pia hizo terminology hatutaweza kuzibadilisha kwa lugha yetu ya Kiswahili. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, maana tukifikisha subscriber 40 tutaendelea kudrop kipande kinachofuata. Wiki iliyopita tulizungumza kwamba tutaendelea na kuangalia muda gani tunatakiwa kufanya biashara ya forex. Tuna vitu tunaita market session. Hii market session inatuonyesha sisi ni soko lipi linafunguka muda upi na linafungwa muda upi, na soko lipi linafunguka muda upi linafungwa muda upi. Labda niweke sawa hapa kwenye market session. Maana ya kufunguka na kufungwa kwa soko haimaanishi kwamba hautaweza kulitrade hilo soko, kwa sababu soko la forex ni masaa 24. Lakini nikitolea mfano mdogo, ukienda Kariakoo saa 10 asubuhi utalikuta soko, lakini litakuwa halijachanganya, kwa maana wafanyabiashara wengi hawajafungua. Lakini ukienda saa 3 saa 4 utakuta karibia wafanyabiashara wote wako sokoni. Kwa hiyo kwa upande huu wa forex ni muda gani watu huwa wanafanya biashara zaidi? Bila shaka kama tungekuwa tuna trade Tanzania shillings, basi tungesema kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 labda jioni biashara ndo inakuwa kubwa, kwa sababu watu wengi ndo wapo kwenye mzunguko na pesa ipo kwenye mzunguko kwa wakati huo. Tunasema hili soko la forex hatulitrade kwa kama tunavyo trade hizi stock, kwamba lazima uende pale Dar es Salaam Stock of Exchange, labda kwenye physical financial institution au benki, unaona. Lakini hii market ina consist network. Kuna mfumo fulani wa kifedha ambao pia unawahusisha mabroka na sisi individual katika ule muda wa soko husika. Ingawa forex inafunguka masaa 24 yote kwa siku 5 za wiki, haimaanishi kwamba muda wote haya masoko yatakuwa active. Kwa hiyo kuna muda ambao soko linakuwa active zaidi katika masaa ya siku. Kwa hiyo hizi session zipo 4 maarufu duniani. Session ya kwanza inaitwa Sydney session, ya pili inaitwa Tokyo session, ya tatu inaitwa London session, ya nne inaitwa New York session. Na hapa nimejaribu kukuwekea table ambayo inaonyesha kila session muda wa kufunguka na muda wa kufunga katika masaa ya Afrika Mashariki. Nikizungumzia Afrika Mashariki, nazungumzia nchi kama Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine ambazo zipo karibu na hayo maeneo.
Sydney session yenyewe huwa inafunguka saa 7, naweza nikasema usiku, ila kitaalamu ni asubuhi, na huwa linafunga saa 3 asubuhi. Katika soko hili tunaweza tuka trade zaidi Audi na NZD. Tokyo session yenyewe huwa inafunguka saa 8 usiku na linafungwa saa 4 asubuhi. Kwenye soko hili pair ambazo zinakuwa traded zaidi ni JPY na CHF. Haimaanishi pair zingine huwezi kuzitrade. Kwa mfano kama kuna pair inaitwa AUD JPY, basi itafanya kazi katika session hizi zote mbili. London session yenyewe huwa inafunguka saa 4 asubuhi na kufunga saa 10 jioni. Hapa watu wengi au matrader huwa wana trade zaidi euro na GBP. Kwa hiyo pair yoyote yenye euro ndani yake au GBP ndani yake unaweza ukaitrade kwa muda huo. New York session yenyewe huwa inafunguka saa 9 jioni na kufunga saa 5 usiku. Kwenye hii New York session pair yoyote yenye USD na CAD huwa zinakuwa na liquidity kubwa sana kwa kipindi hicho. Sasa kama utakuwa nje ya mazingira ya East Africa, ina maana hii table haikuhusu, lakini nimekuwekea link hapa ambayo itakusaidia kujua mahali ulipo hizi session zinafunguka muda gani. Ukigusa hii link ambayo nitaiweka kwenye description itakuleta hapa, tunaita time zone converter. Utashusha mpaka hapa chini, utachagua mahali ulipo. Yaani kwa mfano sisi tuko Nairobi, time zone yetu ni Africa/Nairobi, kwa hiyo tutaangalia hapo. Kwa muda huu ambao nina rekodi hii video, tunakuta hii Europe session imesha close, itakupa na status kabisa ambayo yenyewe huwa iko closed. Kwa hiyo yenyewe huwa inafunguka saa 4 mpaka saa 10 PM. Majira yakibadilika huwa inafunguka saa 3 mpaka saa 9 PM. Ukiangalia hii London nayo inafunguka saa 5 mpaka saa 1 usiku. Ukiangalia hii New York session unaona pale inafunguka saa 10 jioni mpaka saa 6 kamili usiku. Majira yakibadilika itafunguka saa 9 mpaka saa 11 mpaka saa 5 usiku. Sydney session yenyewe itafunguka saa 6 mchana mpaka saa 2 usiku. Majira yakibadilika itafunguka saa 7 mchana mpaka saa 3. Okay, sorry. Itafunguka actually itafunguka saa 5 mpaka saa 7 za usiku. Tokyo session yenyewe huwa inafunguka saa 2 asubuhi mpaka huwa inafunguka saa 8 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Na unaona kipindi ambacho na record hii video saa 4 ilikuwa bado haijafika, kwa hiyo hii market bado iko open. Okay. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa.
Kipande kijacho tutaangalia terminology mbalimbali zinazotumika zaidi kwenye soko la forex. Watu wanasikia tu lot size, leverage, exchange rate na vitu kama hiyo. Zinatumikaje, zinasikikaje, zinafanya kazi gani, tutaangalia kwenye kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe katika channel yetu, kwa sababu kila tunapoongeza subscriber 10 huwa tunaongeza na kipande kingine kimoja. Soma na utengeneze kipato.